Kwa sasa lakini taarifa yetu kuu hii leo ambayo imeandaliwa kwa kina, Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto hii leo wamezuru eneo la Bomet, bonde la Ufa. Wawili hao walihudhuria mkutano wa hadhara katika uwanja wa Bomet, hatua inaonekana kama njia ya kuimarisha umaarufu wa naibu wa rais William Ruto katika bonde la Ufa na kuziba nyufa za kisiasa zinaendelea kupanuka kila uchao katika eneo hilo. Hii ni ziara ya kwanza kwa Rais Uhuru Kenyatta eneo hilo tangu kuchaguliwa kwake mwaka 2013 ambapo eneo la bonde la Ufa lilimpigia kura kwa wingi. Mary Kilobi na taarifa hiyo zaidi.
Jamii zote za nchi yetu ya Kenya. 42 different communities working together in harmony for peace, prosperity and stability of our nation. This is what we are desirous of. Lakini kuna wengine ambao kwa sababu wamezoea ile siasa ya jana wanataka tuendelee ati kila siku, if there is no political contest, if there is no political conflict, they are not satisfied. Ukichukua gazeti ati unaangalia gazeti inaambia ya kwamba nyinyi watu ya Bomet, watu ya Rift Valley ati mumechoka na ndugu yangu. Hapana, nataka leo mniambie ya kwamba yale ambaye tunasoma ni ya ukweli au ni ya uongo.
Ford Kenya wakuje Jubilee. Kina hawa ambao walikuwa Ford People hapa chini wakuje Jubilee. GNU wale wakuje Jubilee. Kina Kiraitu Murungi ya Bas wakuje Jubilee. Tuunde chama ambayo itapeleka Kenya mbele miaka ijayo kwa umoja, taifa moja.
Tuongee na sisi tusonge mbele. Hayo tu.
Kuna watu wetu wamefukuzwa hapa Mau, wako nje saa hii, na ukiwa rais wa nchi hii, hii ni wakati wa mvua. Wakati wa kutolewa huko ndani ilikuwa ni wakati wrong, wako nje.